بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. Surat Hud aya ya 82 na 83. Ni aya mbili ambazo zinahitimisha kisa cha qaumi Lut katika sura hii, Surat Hud. Na aya hizi zinaelezea adhabu walioadhibiwa qaumu Lut. Awali tupate tafsiri ya mukhtasari ya aya hizi, kisha tuje katika vipengele ambavyo wanavitaja ahlul ilmi miongoni mwa faida na mazingatio katika aya. Falamma jaa amruna, mara ilipokuja amri yetu, ja'alna 'aliyaha safilaha, tuliufanya mji huo wa watu wa Lut juu yake kuwa chini yake, tuliupendua juu chini chini juu. Waamtarna 'alaiha hijaratan, na tukawateremshia mvua ya mawe, min sijilin, yatokanayo na udongo, mambude, yenye kufuatana, musawamatan inda rabbik, mawe ambayo yalikuwa yametiwa alama kutoka kwa Mola wako. Wama hiya min adh-dhalimin bibaid, na hakika haya hayapo mbali na wale ambao ni madhalimu. Aya hizi zinaelezea aina ya adhabu walioadhibiwa qaumu Lut kwa mtiririko ambao tulikuwa tunakwenda nao. Tumeona kwenye majlisi iliyopita kuwa malaika walitoa maelekezo kwa Nabiyullahi Lut aondoke katika mji wa Sadum, yeye akiongozana na wale waliomwamini, kwani muda ya waovu waliokuwa katika mji ule kuadhibiwa ulikuwa tayari umewadia. Na tumeona kwenye majlisi ya jana kwamba muda wa kuadhibiwa hawa watu ulikuwa ni muda wa asubuhi. Kwa hiyo Nabiyullahi Lut alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tamu taslim alitakiwa aondoke kabla ya asubuhi. Aliondoka muda ule ambao unaitwa waktu sahar, usiku wa mwisho. Kwa hiyo katika aya hizi tunaelezewa jinsi adhabu ilivyokuwa na yale yaliyotokea wakati wa adhabu. Falamma jaa amruna, mara ilipokuja amri yetu. Na amri yenyewe hapa ni adhabu ya hawa watu kuadhibiwa. Miji hii ilikuwa takriban ni miji mitano, na wanachuoni wamekhtalifiana katika kutaja majina, lakini jina ambalo takriban wameafikiana ni mji wa Sadom. Sadom taban ndio ule mji mkubwa, lakini kulikuwa na vijiji vingine vinne, kwa pamoja vinakuwa vijiji vitano. Katika majina ambayo pia amepata umaarufu kwenye hiyo miji mitano ni mji wa Amura, wenyewe sio anasema Gomora, sio Gomoro. Kwa hiyo Sadum na Amura ndio miji kati ya hiyo miji mitano ambayo ilikuwa ndio makazi ya kaumu Lut. Hii miwili ndiyo iliyopata umaarufu. Mengine wanachuoni wamekhtalifiana, kuna mji mpaka unaitwa Daduma kama Dodoma, Daduma katika hiyo miji mitano. Kuna mji unaitwa Qatam na majina mengine yametajwa. Almuhim, wanaeleza kwamba miji ambayo au vijiji walivyokuwa wanaishi qaumu Lut ni vijiji vitano vilivyoshikana. Almaruf ni Sadom na Amura na vingine vitatu. Kwa hiyo ulipofika wakati wa adhabu, miji yote hii ilihusika kwenye adhabu. Falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu, adhabu ya kuadhibiwa watu wa Nabiyullahi Lut ambao hawajamwamini, nini kilitokea? Allah anasema ja'alna 'aliyaha safilaha, tuliufanya huo mji juu yake kuwa chini yake na kinyume chake chini yake kuwa juu yake. Bimaana ni mji ambao ulipenduliwa.
Al-Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala ni miongoni mwa wafasiri wa Quran. Kwenye kitabu chake cha tafsiri anasema wadhalika, na jinsi ilivyokuwa, anna Jibril alayhi salam, ni kwamba Jibril alayhi salam adkhala janahahu tahta qura qaumi Lut almu'tafikat. Jibril alipitisha mabawa yake chini ya vile vijiji vilivyoangamizwa na kupenduliwa. Wa hiya khamsu madain, na ilikuwa ni vijiji vitano. Kwa hiyo Jibril alipitisha mabawa yake chini ya vile vijiji, na zinasema baadhi ya riwaya aliving'oa kuanzia ardhi ya saba, mkusanyiko wa vijiji vyote vile. Farafaa almadaina kullaha, akavinua vile vijiji vyote, hatta sami'a ahlu samai siyaha diyaka wa nubaha alkilab, akavinua juu kiasi ya kwamba wakazi wa mbinguni, mbingu ya kwanza katika malaika, walisikia sauti za mbwa wakibweka na sauti za majogoo wakiwika. Falam yukfa lahum inaun walam yantabih naim, lakini wale ambao walikuwa wanakaa katika hivyo vijiji hakuna aliyekuwa amelala akaamka, na hapakuwa na chombo kilichokuwa kimesimamishwa kikaanguka. Yani maisha yao yalikuwa yanaendelea, hawajui nini kipo. Miji imeinuliwa mpaka juu. Thumma qalabaha, kisha Jibril akaigeuza ile miji. Faja'ala 'aliyaha safilaha, chini ikawa juu na juu ikawa chini, vile vijiji vikabatizwa mpaka ardhini kwa mara nyingine. Angalia hayo masafa na angalia uwezo wa Allah Azza wa Jalla. Yani miji imeinuliwa, watu hawana habari, pirka pirka zinaendelea mpaka miji imefika juu. Malaika wanasikia sauti za majogoo yakiwika, wanasikia sauti za mbwa wakibweka. Baada ya kufika juu, mji ule ukageuzwa. Ndiyo maana ya maneno ya Allah Azza wa Jalla, ja'alna 'aliyaha safilaha. Waswahili wanasema miguu juu, kichwa chini. Ukirudi katika Suratu Najm, Allah Azza wa Jalla ametaja habari hizi. Suratu Najm aya ya 53 na 54. Qala Allah tabaraka wa taala, walmu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha. Almu'tafikat ni ile miji iliyopenduliwa, na kusudio ni miji waliokuwa wanaishi qaumu Lut, ndio inaitwa almu'tafikat, yani almaqlubat, ni miji iliyopenduliwa. Walmu'tafikata ahwa, na miji iliyopenduliwa Allah ndiye aliyeipendua. Faghashaha ma ghasha, akaifinika kwa vile alivyoifinika. Inakusudiwa yale mawe yaliyoteremka baada dhalik. Kwa hiyo hapa inaonekana Jibril ndiye aliyepewa hilo jukumu, lakini asili ya ufanyaji, mfanyaji ni Allah Azza wa Jalla. Jibril anakuwa ni mjumbe. Walmu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha. Falamma jaa amruna, mara ilipokuja amri yetu, adhabu yetu, ja'alna 'aliyaha safilaha, miji hii tuliipendua chini pakawa juu na juu pakawa chini. Wa amtarna 'alaiha, na tukateremsha juu yake, bimaana ala shudhadhiha wa musafiriha, tukateremsha juu ya wale ambao ni waovu waasi, hijaratan, mawe, min sijilin, yatokanayo na udongo, mambude, yalikuwa yanateremshwa kwa kufuatana, bimaana iliteremshwa mvua ya mawe. Hii mvua ya mawe kazi yake ilikuwa ni nini? Aya inayofuata inaeleza kazi yake. Lakini wanachuoni wamekhtalifiana aina ya mawe yaliyoteremshwa kutoka mbinguni kwa mujibu wa ikhtilafu yao kwenye kufasiri maneno yaliyotumika. Hijara ni neno linalojulikana kuwa ni mawe, lakini neno sijil ndile neno ambalo limeleta ikhtilafu kwa wanachuoni. Wapo waliosema as-sijil bimaana at-tin, kama tulivyofasiri sijil maana yake nini? Udongo. Kwa hiyo hijaratan min sijil, mawe Yaliyotengenezwa kutokana na udongo labda wa mfinyanzi, yametengenezwa yakakaushwa vizuri. Na waliofasiri sijil kwa maana ya udongo wanarejea yao kwenye baadhi ya aya ndani ya Qur'an, mfano wa maneno ya Allah Azza wa Jalla katika suratu Dhariyat, linursila alayhim hijaratan min tin, tumetumilizwa ili tuwateremshie mvua ambayo ni mvua ya udongo. Kwa hiyo udongo huu haukuwa tepetepe, ulikuwa ni udongo uliokaushwa ukatengeneza mawe. Kadhalika wapo baadhi ya wanachuoni waliofasiri sijil bimaana ismu samai dunya. Wengine wakasema sijil ni jina katika majina ya mbingu ya kwanza. Kwa hiyo maana ya maneno ya Allah Azza wa Jalla hijaratan min sijil, tukawateremshia mawe yatokayo mbingu ya kwanza. Wakatumia kauli ya Allah Azza wa Jalla, wayunazzilu minas samai min jibalin fiha min barad. Na kuna kauli nyingi za wanachuoni kuhusiana na sijil. Sheikh Muhammad al-Amin al-Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala anatuambia ikhtalafa al-ulama fi al-murad bi hijarati sijil ikhtilafan kathira. Wanachuoni wamekhtalifiana ikhtilafu kubwa kuhusiana na hayo mawe ya sijil, kwamba sijil ni kitu gani? Wadhahir, lakini kauli yenye nguvu iliyodhahiri, annaha hijaratun min tinin, ni kwamba kilichoteremshwa ni mawe yaliyofinyangwa kutokana na udongo, fi ghayati shidda wal quwwa, mawe ambayo yalikuwa yamekomaa na yamekazika vizuri. Hii ndiyo kauli ya sawa. Qala wadalilu ala anna almurada bisijil at-tin, na katika dalili zinazoweza kutumika kwamba maana ya sijil ni udongo, qauluhu ta'ala fi dhariyat fi alqissati bi'ainiha, ni maneno ya Allah katika suratu Dhariyat katika kukielezea kisa hiki hiki. Qala fama khatbukum ayuha almursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin, linursila alayhim hijaratan min tin. Kwa hiyo ikiwa hapa linursila alayhim hijaratan min tin, kwa hiyo hiyo sijil iliyotajwa katika suratu Hud maana yake pia itakuwa ni tin, hijaratan min sijil ay min tin. Kisha akasema wa khairu ma yufassaru bihi alquranu alquran, na kitu bora kinachoweza kutumika kuifasiri Qurani ni Qurani yenyewe. Kwa hiyo tukirudi ndani ya Qur'an, maeneo mengine inaelezwa kwamba ni mawe ya udongo. Kwa hiyo hapa ambapo pametajwa sijil, hii sijil itafasiriwa kwa maana ya at-tin, lianna khaira ma fusira bihi alquran alquran, kwa sababu kitu bora cha kukitumia kwenye kuifasiri Qur'ani ni Qur'ani yenyewe. Wal ilmu inda Allahi ta'ala, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Waamtarna alaiha hijaratan min sijil, tukawateremshia mvua ya mawe yatokanayo na udongo. Mamdud bimaana mutatabi', mawe yaliyokuwa yanafuatana, yatba'u ba'daha ba'dan, yanateremka kama mvua. Siri ya mawe haya musawwamatan inda rabbik, e muallama, yametiwa alama. Tena mawe haya yanatoka kwa Allah, si mawe ya ardhini. Musawwamatan e muallama, yametiwa alama. Wanachuoni wamekhtalifiana katika hiyo alama, lakini katika kauli zinazotajwa sana ni kwamba kila jiwe lilikuwa limeandikwa jina la muhusika, kwamba jiwe hili linakwenda kutua kwa fulani, kwa hiyo halitui isipokuwa kwa huyo fulani, sawaan yupo ndani ya mji au yuko nje ya mji, jiwe linamtafuta muhusika. Musawwamatan inda rabbika muallama. Qala almufassirun maktub fi kulli hajarin ismu man rumiya bihi, kila jiwe limeandikwa jina la yule ambaye litamteremkia jiwe hilo. Mpaka wanaeleza baadhi ya ahlul ilmi kwamba wakati adhabu inateremka palikuwa na wale ambao wako nje ya mji, wengine wamekwenda kwenye pirika mbalimbali. Yale mawe yaliendelea kubaki yananing'inia juu, na wale wahusika waliporudi tu katika miji yao mawe yakawateremkia.
Wengine labda walikuwa kwenye Al-Kaaba wanafanya ibada mbalimbali, katika wale waliopinda labda wengine walikuwa safarini, waliporudi yale mawe yakawashukia na adhabu yao ikawajia. Musawamatan inda rabbika, yalikuwa ni mawe yaliyotiwa alama kutoka kwa Mola wako. Wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na adhabu hii haipo mbali na wale ambao ni madhalimu. Hii ni tafsiri moja tuliyokhitari, lakini wanachuoni wana tafsiri nyingi katika kipengele hiki. Wama hiya minadh-dhalimina bibaid. Al-Imam Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala anasema fi hadhihi al-ayati al-karima thalathatu awjuhin min at-tafsiri lilulama. Katika aya hii kipengele cha mwisho, wama hiya minadh-dhalimina bibaid, baada ya Allah kutueleza jinsi alivyowaadhibu, mwisho akasema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na haya kwa madhalimu hayako mbali. Nini maana yake? Wanachuoni wana tafsiri tatu katika kuifasiri aya hii. Akasema tafsiri ya kwanza ni tafsiri dhaifu na ndiyo aliyotanguliza. Tafsiri mbili za mwisho ndiyo tafsiri zenye nguvu. Akasema amma alladhi yadhhar annahu dhaif, ama maana iliyofasiriwa aya hii na inaonekana ni maana dhaifu, wama hiya min adh-dhalimin bibaid, bimaana anna tilka al-hijara laysat ba'idatan min qaumi Lut, ay lam takun tukhti'uhum. Maana ya kwanza ambayo ni maana dhaifu, wama hiya min adh-dhalimin bibaid, na hayo mawe hayakuwa mbali na madhalimu, bimaana yalipokuwa yanateremka hayakuwa yanawakosa, bali kila jiwe lilikuwa linatua kwa muhusika. Alimamu Al-Qurtubi pamoja na wengine wakasema hii maana ni maana dhaifu, kwa sababu ilikuwa inatosha tu kueleweka hivyo kwamba haya mawe hayakuwa yanawakosa bali yanawasibu. Hii inaeleweka kwenye maneno ya Allah, wa amtarna alaiha hijara, tukawateremshia mvua ya mawe. Kama ni mvua ya mawe, bimaana wahusika wote walinyeshewa na hiyo mvua. Kisha akasema Alimamu Shinqiti, amma alwajhani alladhani yashhadu likulli wahidin minhuma Qur'anu, ama tafsiri mbili ambazo kila moja kati ya hizo mbili ina ushahidi wa maana yake ndani ya Qur'an. Tafsiri ya kwanza katika tafsiri zinazokubalika, wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na hii miji waliokaa watu wa kaumu Lut wakaangamizwa haiko mbali na miji ya wadhalimu wa zama hizi, bimaana haiko mbali na Makka. Wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na hii miji ya madhalimu walioangamizwa watu wa Lut, miji mitano hii miji haiko mbali na miji ya Makka ambayo inakaa madhalimu wengine waliomkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dhulma yao haifanani na dhulma ya kaumu Lut, lakini wanafanana kwa kumkataa mtume. Watu wa Lut walimkataa Lut wakaingia kwenye uasi wa aina yake. Makuraishi nao wamemkataa Muhammad wakaingia kwenye uasi wa aina yao. Kwa hiyo Allah baada ya kueleza adhabu, ni kama vile anatueleza haya maeneo ambayo adhabu iliteremka hayako mbali, yapo karibu. Na nyinyi watu wa Makka mnapita hapa, mnayaona haya maeneo, kwa hiyo mnatakiwa mzingatie. Hii ni katika tafsiri zilizokubalika. Wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na makazi ya kaumu Lut yaliyoangamizwa hayako mbali na makazi ya Makuraish ambao na wao ni madhalimu kwa namna yao. Miongoni mwa aya ambazo zinasapoti maana hii katika suratu Safat, Allah ametueleza hayo, wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billaili afala taqilun. Anawaambia Makuraish, watu wa Makka, kwamba katika mambo ambayo mnatakiwa mzingatie, kuna wenzenu waliishi kabla yenu wakaangamizwa kwa uasi wao, kwa mitume wao, na miongoni mwa hao ni watu wa Lut, na makazi yao hayako mbali na nyinyi, mnapita hapo. Wa innakum latamuruna alaihim, na hakika nyinyi Makuraish mnapita maeneo yaliyokuwa ni makazi ya qaumu Lut. Musbihin, asubuhi, wa billaili, mnapita usiku pia, bi maana mnapita rejareja, sababu hawa watu walikuwa na safari za kibiashara.
Rihlata shitai wasaif, mara wanakwenda Yaman, mara wanakwenda Sham. Na pande hizo za Sham ndio pande ambazo waliishi watu wa Lut, na ndiko kwenye miji walioangamizwa kaumu Lut. Kwa hiyo misafara ya kibiashara ya Makuraishi ilikuwa inapita pale. Kikubwa walitakiwa wazingatie wanapoambiwa na Mtume Muhammad, mnaweza mkaangamizwa, waone kwamba kuangamizwa kupo, kwa sababu wao ni mashahidi, wanapita kwenye miji ambayo kuna watu waliishi, Allah akawaangamiza kwa uasi wao, na alama za kuonyesha hilo bado zipo. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billayli afala taqilun. Kwenye aya nyingine, wa innaha labisabilin muqim inna fi dhalika laayatan lilmu'minin. Wa innaha labisabilin muqim inna fi dhalika laayatan lilmu'minin. Katika aya nyingine Allah anatuambia watarakna fiha aya lilladhina yakhafuna al'adhab al'alim. Kuna alama wakipita wale jamaa walikuwa wanaziona hizo alama. Walaqad tarakna minha ayatan bayyina liqaumin ya'qilun. Kwa hiyo kuna aya nyingi ndani ya Qur'an zinasapoti maana hii iliyotajwa na ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala. Maana nyingine ambayo pia inakubaliwa, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, ay wama tilka alhijara allati umtirat ala qaumi lutin bibaidin min adh-dhalimin alfa'ilina mithla fi'lihim. Fayakunu hadha almaana tahdidun limushriki al'arab alladhina abaw alinqiyada lirasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika maana zinazokubalika, wama hiya min adh-dhalimin bibaid, na haya mawe yaliyoteremshwa kama adhabu kwa watu wa kaumu Lut, na hii adhabu walioadhibiwa watu wa kaumu Lut haiko mbali na madhalimu wa zama hizi, kama ambavyo madhalimu waliokuwa wakati ule waliadhibiwa. Allah anaweza kuwaadhibu madhalimu wa wakati huu adhabu mfano wa adhabu ile. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Kwa hiyo hiya hapa itarudi kwenye hijara yenye maana ya adhabu, na adhabu hii walioadhibiwa watu wa Lut haiko mbali na wale madhalimu wanaofanya dhulma zao wakati huu. Ndio maana Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala ameitaja maana hii katika kitabu chake. Kwa hiyo ikiwa maana hii tutaipokea, maana yake ni kwamba aya hii inawaonya Makuraish na inawaonya watu wote katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bimaana wale walifanya haya wakaadhibiwa, na hiki walichokifanya ni dhulma. Tambueni, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, adhabu hii wanaweza wakaadhibiwa wowote ambao watafanya dhulma sawia na dhulma iliyofanywa na kaumu Lut. Miongoni mwa aya zinazoonyesha au kusapoti maana hii ni maneno ya Allah azza wa jalla, afalam yasiru fil ard fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alayhim walilkafirina amthaluha. Allah amewaamuru watu watembee wapate mazingatio, waone jinsi waasi walivyoangamizwa, lakini watambue walilkafirina amthaluha, na makafiri wakiendelea na ukafiri wao wataadhibiwa mfano ya adhabu walioadhibiwa wale walio watangulia. Hivi ndivyo walivyoadhibiwa kaumu Lut. Miji yao iliinuliwa ikageuzwa chini juu, juu chini, lakini baada dhalika ikateremshwa mvua ya mawe yaliyotengenezwa kutokana na udongo. Na mawe hayo kama walivyoeleza ahlul ilmi, kila jiwe tumeona lilikuwa lina jina la mhusika, linatua kwenye utosi, linakitawanya kichwa, jiwe linapita mpaka linatokea sehemu za siri, yale maeneo waliokuwa wanayatumia kumwasi Allah azza wa jalla. Huo ukawa ndiyo mwisho wao, na hivi ndivyo walivyosambaratishwa. Lakini katika mambo ya kuzingatia ni jinsi Allah alivyohitimisha hili, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, ni jambo la kuzingatia. Kipengele hiki kinatupa onyo kwamba Allah azza wa jalla anaweza kuwaadhibu watu ambao Watafanana katika matendo na watu wa qaumu Lut alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atamu taslim. Hivyo tuendelee kuchukua tahadhari na kitu chochote ambacho kimetolewa onyo kwamba inawezekana kuwa sababu ya adhabu, wakipatikana wanaokifanya ni lazima wapatikane watakaowakanya, ili ikifika wakati wa adhabu wafanyaji waende peke yao, wakanyaji wabaki salama. Utaratibu wa Allah azza wa jalla, yanapofanywa maasiya ikateremshwa adhabu kuwaangamiza wafanyaji, hata wale waliokuwa hawafanyi lakini wamekaa kimya, nao wataingia katika mkumbo wa wale wanaoadhibiwa. Hii ni kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Bakar Siddiq siku moja aliwaambia wenzake, innakum taqrauna hadhihi alaya, jamani nyinyi mnaisoma aya hii, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi mlioamini shughulikeni na nafsi zenu, hawakudhuruni wale watakaopotea kama nyinyi mtaongoka. Kama vile aya hii inaeleweka kwamba kila mtu apambane na hali yake, aliyepotea shauri zake, hakuna atakayeulizwa kwa nini mwingine kapotea, kila mtu ataulizwa kuhusiana na nafsi yake. Inaweza kueleweka hivi hii aya, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hata kudhuruni aliyepotea kama nyinyi mtaongoka. Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu akasema, wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, lakini mimi nimemsikia Mtume alayhi salatu wasalam anasema, inna nnasa, hakika watu, idha ra'aw almunkara, watakapoona munkar, falam yughayyiruhu, alafu wasiuzuie kwa namna yoyote ya kuzuia. Sababu namna za kuzuia ni tatu: kuzuia kwa mkono kwa mwenye ubavu, mwenye mamlaka; kuzuia kwa ulimi kwa mwenye kujua, anasihi, aonye; kuzuia kwa moyo kwa yule asiyekuwa na uwezo wa kwanza wala uwezo wa pili, huyu anazuia kwa moyo. Na maana ya kuzuia kwa moyo ni kuchukia na kuwachukia wanaofanya huo uovu na kujitenga nao, kukaa mbali nao. Inna nasa idha ra'aw almunkara, hakika watu watakapoona uovu, falam yughayyiruhu, wasiukataze huo uovu, au shaka an ya'ummahumullahu bi'adhabin min indihi, au aushaka an ya'ummahumullahu bi'iqabin minhu, inakaribia kama Allah azza wa jalla atateremsha adhabu, basi hiyo adhabu itawakusanya wote. Ndio maana Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wattaqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni fitna, adhabu ambayo haitawasibu wale waliodhulumu tu. Kwa hiyo kama watu watauona munkar alafu wasiuzuie, adhabu ya Allah ikiteremka inakuja kwa wote waliofanya na wale ambao hawajafanya. Kwa hiyo huu munkari umeenea. Allah tulinde, atunusuru. Madamu tunajua munkar, tunatakiwa tuseme, ili ikitokea kwamba watu wanaadhibiwa kwa hili, sisi tuwe tayari tumeshajitakasa. Tulisema jamani, ukirudi ndani ya Qur'an, kisa cha watu wa Jumamosi, ashabu sabt, kina mafunzo mfano wa haya. Ashabu sabti hawa kisa chao ni maarufu sana, ni jamii katika Banu Israil, Mayahudi waliokatazwa kufanya biashara siku ya Jumamosi wa Sabato, na kazi yao kubwa walikuwa ni wakazi wa ufukwe wa baharini. Kazi yao kubwa ilikuwa ni uvuvi. Wavuvi hawa walikuwa wanavua samaki. Kwa hiyo siku za kawaida Jumapili mpaka Ijumaa, ili waweze kupata samaki wanaenda kwenye bahari yenye kina, deep sea huko. Lakini ile siku ambayo Allah amewakataza wasivue samaki, walikuwa wanakuja mpaka maji madogo, wanarukaruka hivi, bahari inakuwa imefurika samaki. Na ndiyo siku ambayo Allah akawaambia msivue. Oho, wanafanyaje sasa? Na siku zote mtu mwenye biashara ndiye anayeona fursa kwenye biashara yake. Walichofanya wakasema, sawa, sisi tumekatazwa kuvua Jumamosi, lakini Jumamosi ndio kuna samaki. Kwa hiyo cha kufanya hapa, Ijumaa tutengeneze malema na tutege mitego, tuweke nyavu baharini, tunaweka Ijumaa. Wale samaki watakaokuja Jumamosi wataingia, sisi tutakwenda kuwavuna Jumapili. Kwa hiyo mnaonaje hapa, tumevua Jumamosi kweli? Wakasema hatujavua. Kwa hiyo mitego yao wanatega Ijumaa, lakini wanakusudia samaki wa siku gani? Samaki wa Jumamosi. Si watakuwa wamevua Jumamosi? Lakini wakamfanyia ujanja Allah, eti wanataka kumzunguka Allah. Kwa sisi mitego tunatega Ijumaa, samaki wataingia Jumamosi, na Jumamosi hatujaenda baharini. Samaki wenyewe wamejipendekeza wakaingia. Sisi tutakwenda kuwakusanya Jumapili. Walifanya huo ujanja, na hili lilikuwa ni kosa, na wenyewe walijua kuwa ni kosa. Na Mayahudi bana ni watu waliosifika na hila sana. Hii ndio kawaida yao. Wakiambiwa msifanye hivi, wanafanya hivyo hivyo, lakini kwa namna nyingine. Walikatazwa kula mafuta ya ng'ombe, si kitu gani, kula mafuta. Walichofanya wakachukua yale mafuta wakayayayusha, wakayauza, wakala ile hela. Hila tu hizi. Ndio maana Mayahudi wanaitwa al-maghdub alaihim, watu waliokasirikiwa. Ukiangalia tafsiri za wanachuoni, ghairi al-maghdubi alaihim, waliokasirikiwa wanatajwa Mayahudi, wala dhalin, waliopotea wanatajwa Manasara. Kwa nini? Mayahudi makatazo walikuwa wanayajua na wanayaelewa, lakini wanafanya ukaidi, wanafanya hila, wanafanya namna ili mradi tu wapite hata kwa mlango wa nyuma. Allah akawakasirikia. Manasara wamepotea kwa nini? Manasara vitu vingi wanafanya kwa kutokujua mpaka hivi sasa. Vitu vingi mpaka hivi sasa wanafanya kwa kutokujua. Si kitabu chao wanachokisoma wala si vitabu vya wengine wanavyovisoma, wanajiendea tu. Ndio maana wakaitwa adallun, waliopotea maskini, hawajui wanachokifanya. Lakini Mayahudi almaghdub alaihim, hawa wamekasirikiwa, maana kila wanachokifanya wanakifanya kwa makusudi. Kwa hiyo ilipopatikana hili kundi ambalo limetengeneza hila, likapatikana kundi jingine sasa la wacha Mungu, wakawa wanawanasihi, jamani, hivi mnavyofanya sivyo. Nyinyi si mmekatazwa kuvua Jumamosi? Hii mitego mnayotega mnakusudia samaki wa siku gani? Si samaki wa Jumamosi? Ni sawa na kuvua tu Jumamosi. Kwa hiyo msifanye sivyo mnavyofanya. Likapatikana kundi la tatu ambalo linawashangaa hawa ambao wanatoa nasaha kwamba la, nyinyi mnatoa nasaha kwa watu ambao wameshakatiwa tamaa. Hili kundi la watoa nasaha ambalo ni kundi la pili likatoa majibu baada ya kuulizwa, lima ta'idhuna qauma Allahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida, kwa nini mnawapa waadhi watu ambao ni moja kati ya mawili, ima Allah atawaangamiza hapa duniani au atawaadhibu adhabu kali siku ya malipo. Hawa watu wa nasaha walichojibu, qalu ma'dhiratan ila rabbikum wala'allahum yarji'un. Sisi tunatoa nasaha kwa sababu ya kutafuta udhuru mbele ya Allah, udhuru kwamba jamani, kuna watu walinikosea, mliwashika masikio, tutasema tuliwashika. Wala'allahum yarji'un, na huenda pia ikawa ni sababu baadhi yao wakarudi nyuma wakaifuata haki. Kwa neno hili ma'dhira ni ma'dhira hata waqt al'adhab, hata adhabu inapoteremka wewe utasema sijafanya. Hujafanya, lakini ulikemea. Kama kufanya hujafanya na kukemea hujakemea kwa namna yoyote, hata kuchukia katika moyo, na wewe katika hii adhabu unahusika, kwa sababu aridha bil munkari munkarun, kuridhia munkar ni munkar, kuridhia munkar ni munkar. Kwa hiyo huu munkari umetapakaa, umeenea sasa hivi. Angalau sisi tupate fursa ya kusema, tupate fursa ya kukemea, na yoyote anayekemea kwa namna yoyote akemee talaban limardatillah, sio kwa ajili ya kufuata upepo wa siasa, akemee kwa ajili ya kupata radhi za Allah azza wa jalla, alafu hayo mengine yanakuja baada dhalik.
Wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Kwa kuwa tumeona adhabu walioadhibiwa qaumu Lut, hii inatupa sasa fursa kulizungumzia kwa namna ya kisheria kosa hili linalofanyika wakati huu linalofanana na kosa lililofanyika wakati wa Nabiyullahi Lut. Awala, kwanza tutambue kwamba kufanya hiki kitendo ni katika madhambi makubwa. Mwanamme kumwendea mwanamme mwenzake kama walivyokuwa wanafanya qaumu Lut ni katika madhambi makubwa. Alimamu Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Al-Kabair ametaja madhambi makubwa yamefika takriban 70, na nafikiri dhambi la mwisho katika madhambi makubwa ni kuwatukana masahaba. Kwa hiyo katika hayo madhambi makubwa 70 aliyoyataja, alitaja pia al-liwaq, liwat, akasema wa ajma'a al-muslimuna, na wameafikiana Waislamu. Yani hapa wanazuoni na sisi Waislamu wa kawaida sote tumeafikiana. Wa ajma'a almuslimuna, na wameafikiana Waislamu, ala anna at-talawuta min al-kaba'ir allati harrama Allah ta'ala, kwamba kufanya liwati ni katika madhambi makubwa yaliyoharamishwa na Allah azza wa jalla. Kuna anayepinga hili hapa? Kwa hiyo sote tunafikiana. Katika kampeni za watu wanaoeneza hili swala, siku hizi wanakuja na njia ya kutaka kuuaminisha umma kwamba hili swala hata kwa Waislamu halina shida. Kuna video imeanza kusambaa, sijajua ni ya muda gani, na hii si ya muda mrefu sana. Kuna bwana mmoja iko TikTok huko. Kuna bwana mmoja anaonekana kipande cha mtu kinapiga mazoezi, six pack, viazi, mwili mzuri. Wanasema huyo akikupiga roba utoki. Kipande cha kijana anaonekana kwenye TikTok na anaonekana ni Muislamu. Tena ile inaonekana ya Ramadhani hii, ndani ya nyumba ana watoto wawili wadogo wadogo. Anaamka asubuhi, anakula daku, anaswali sala ya alfajiri, anasoma Qur'an, analeta adhkar, anawaandaa watoto. Yaani ukiangalia mwanzo unahisi mashallah huyu atakuwa mume bora. Anamsaidia labda mkewe, anafua nguo, anasafisha nyumba, anawapeleka watoto shule. At the end anasema and I kiss my husband. Kwa hiyo anakuja mumewe pale anambusu. Kumbe alikuwa ni mke yule. Oho. Sasa huu muonekano wa awali ni muonekano wa Kiislamu totally. Kwa hiyo kwa yule ambaye ataunganisha hii picha, maana yake ni kwamba hata mtu wa ibada kama huyu anaweza akawa mke. Ndio tafsiri inayokuja. Kwa hiyo nyinyi Waislamu mkija msema kwa Waislamu haifai, mnaletewa Waislamu kama mbona mwenzenu huyo hapa anaswali sala tano tena mcha Mungu, naye kaolewa, kwani shida iko wapi? Kuolewa kwake kumemzuia kuswali? Anaswali. Kuolewa kwake kumemzuia kufunga? Anafunga. Sasa unaingiza haya madubwasha yao hata kwa wale ambao dhahiri yao ni watu wa kheri. Usishangae ukapata hata viongozi wa dini mashoga, na mwisho wa siku wakawa wanajitangaza katika ushoga wao ili kuufundisha umma kwamba ala nyinyi maamuma mwakataa nini bana, mbona shekhe fulani shoga, nasallallahu salama, mbona kiongozi labda wa kanisa fulani shoga. Allah tunusuru. Hakika hakuna dini ambayo inaitwa dini isipokuwa inapingana na hili. Ikiwa maumbile tu yanapingana na hili, basi hata dini zinatakiwa zipingane na hili. Na tulieleza awali mwanzo kabisa siku ya kwanza ya darsa kwamba dhehebu la Protestant katika watu waliopinga kwenye karne ya 16 waliopinga huu uovu ni pamoja na wao. Lakini zama zinakwenda zinabadilika, watu wanajazwa, watu wanarubuniwa, watu wanashawishiwa. Na kwenye baadhi ya dini ukimpata tu kichwa umewala wafuasi wote. Angalau kwenye Uislamu tofauti, ukituletea mambo ya ajabu ajabu, haijalishi wewe ni nani, tuna rejea yetu Al-Qur'an wa Sunna. Lakini baadhi ya dini rejea zao ni kiongozi wao. Kiongozi akisema leo hakuna ibada, kweli bana hakuna ibada, hakuna atakayeenda kanisani. Lakini kwenye Uislamu asimame yule kiongozi wa juu, Aseme jamani, nimetoa ofa siku ya leo, sio wiki, siku ya leo hamna swala tano, mtamuelewa? Ilitokea hii kwa Musailimatul Kadhab. Musailimatul Kadhab mnazijua habari zake. Musailimatul Kadhab alikwenda kumposa huyu, alidai utume, akaenda kumposa dada mmoja ambaye yeye pia alisema kuwa ni mtume. Kwa hiyo mtume anataka kumwoa mtume mwenzake. Watu wa huyu mwanadada wakasema hapana bana, binti yetu ni mtume, ni wa thamani sana, huwezi ukatoa mahari ya ajabu ajabu. Kwa hiyo lazima mahari iwe kubwa. Musailima akatosha, akasema inatosha kuonyesha thamani ya binti yenu mtume kuolewa na mtume mfano wake. Hii ni mahari haijawahi kutokea hii. Au ilishawahi kutokea? Mtume kumwoa mtume haijawahi, kwa sababu hakuna mtume wa kike huko nyuma. Mitume wa kike ni hawa waongo, wa kweli hakuna mtume wa kike. Kwa hiyo kweli ni mahari haijawahi kutokea. Akasema lakini zaidi ya hapo, kwa sababu Musailima ni zama hizi za Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, akasema zaidi ya hapo, kabila alilotoka huyu mwanamama huyu, ili kuonyesha na wathamini kwenye swala tano nitawapunguzia mbili zibaki tatu. Sijui aliwapunguzia swala gani, inawezekana ilikuwa ni alfajiri na isha. Kwa hiyo akamwambia kwenye swala tano kila siku sehemu ya mahari yangu nawaondolea swala mbili, nitaswali swala ngapi? Swala tatu. Yaani mtu akikosa akili usimlaumu kwa chochote atakachofanya, ni mwendelezo tu wa ushahidi kwamba huyu hana akili. Kwa hiyo jambo la liwat wameafikiana Waislamu kwamba jambo hili ni haramu, na dalili zipo nyingi ndani ya Qur'an. Atatuna dhukrana min alalamin watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun aadun. Aladun maana yake mujawizun min alhalal ila alharam. Watu wa qaumu Lut ambao ndio chimbuko la hili sala, kabla ya kufikia kwenye huu ubaya na uovu, kuna mambo walikuwa wanayafanya. Haya mambo ahlul ilmi wameyataja kama vitu vinavyopelekea kwenye liwat. Wametaja vitu 10 takriban. Mimi nitataja baadhi ya vile ambavyo labda vitakuwa vinaendana na mazingira yetu hivi sasa. Miongoni mwa vile vilivyotajwa ni tasfifu sha'r, kuzilaza nywele. Mwanamume kuchana nywele hakuna shida, na Bwana Mtume alikuwa anachana nywele zake, lakini kuzichana nywele zikawa na mapigo ya kike, yani muonekano wa kike, au kuzichana nywele ikawa wewe hima yako kila saa ni nywele zako tu. Hivi mnajua kuna baadhi ya wanaume wamefanana na wanawake, wanasuka nywele kama wanavyosuka wanawake. Kila wakitaka kutoka lazima wajitazame, nywele imekaaje, anajiweka sawa. Yeye hataki kuchafuka. Mwanamke mwanamke 100%. Watu wa kaumu Lut nao walianzia hivi hivi. Sasa hivi kuna vijana ambao wanaitwa mahandsome, ma HB. Kinachowashughulisha ni muonekano wao tu. Haina maana Uislamu unakataza usmart. Uislamu haukatazi usmart, lakini kila mtu asmatike kwa jinsia yake. Mwanamke anasmatika kike na mwanamume anasmatika kiume. Sasa hizi nakshi nakshi ambazo si asili ya wanaume siku hizi zimeingia kwa wanaume. Wanaume nao wanapaka poda. Kuna krimu ile inaitwa handsome kitu gani sijui, na wao wanapaka kutoa chunusi. Yaani ukimshika ngozi yake hivi laini. Zaidi ya hapo na ndevu wananyoa. Ya akhi, unataka kwenda wapi? Angalau Allah amekujalia neema ya ndevu, inaonyesha kwamba wewe ni wa kiume. Ndevu pia unazipiga chini. Alafu sura iliyobaki imepakwa poda, sijui imepakwa kitu gani. Ukimwangalia mtoto wa kiume kwa haraka haraka, na huku nako kavaa vipuli sijui, nywele zimesukwa. Kwa nini asifanane na mwanamke? Kwa nini asivutie kama anavyovutia mwanamke? Mimi ilinitokea, nasallallahu salama, kuna mtu mmoja nilimuona, Allahu akbar, kipindi kile cha corona, kasuka huku nywele kama mwanamke, kumbe hakuwa mwanamke. Kasuka nywele vizuri, kavaa huku kwenye masikio, alafu kavaa barakoa. Amekaa kwenye kiti hapa mbele kuna meza, mimi namuona mpaka hapa.
Ndio nimeingia ofisini kwake, yuko mapokezi reception. Kwa hiyo kwa haraka haraka nikasema huyu dada, maana angalau ndevu alikuwa nazo yule bwana, sema kazifunika na barakoa. Kwa hiyo alama za huku juu zikawa ni alama za kike. Kama kwa muonekano nikasema huyu si Muislamu, lakini kwa jinsia huyu wa kike tu. Wala hapakuwa na kauli mbili kwamba rai ikaja kwenye kichwa changu huyu wa kike. Kwa hiyo nilivyoingia pale kwa heshima na taadhima, habari yako dada, wallahi. Sasa kumbe kilikuwa kipande bana miraba minne, sijui kama ningetoka salama ile siku. Yaani ile pona pona, nafikiri ile dada hajaisikia vizuri. Nikaponea hapo. Sema unasema, alipotoa ile barakoa nikaona wa kiume, nikasema habari yako mzee. Akasema salama, nikusaidie nini? Tukaendelea na kile ambacho nilikuwa nataka kusaidiwa. Nikatoka salama alhamdulillah. Lakini angalieni vijana wengi safari hii au zama hizi, kama vile wanalazimisha kufanana na wanawake. Yale tuliyoyazoea hapo nyuma kuwa ni ya kike, sasa hivi vijana wanayavamia. Yaani tuko katika zama ambazo wanawake wanataka wajifananishe na wanaume, na wanaume hasa mashababi wanataka wajifananishe na wanawake, na hizi ni sababu za kupata laana. Laana Allahu almutashabbihina min arrijali bin nisa walmutashabbihati min an-nisa'i birrijal. Wanaume wanaojifananisha na wanawake wamelaaniwa, na wanawake wanaojifananisha na wanaume wamelaaniwa. Kwa hiyo haya waliyapitia kaumu Lut kabla ya kufikia kwenye liwat. Tuwe na tahadhari na sisi. Usighurike na mtu ambaye anainua vyuma, amekata tumbo, hana kitambi, ukaona huu ndio shababi. Inawezekana huyo akawa ndio khalasi ameshamalizwa. Katika alama walizokuwa nazo na mapito waliyoyapitia. Kadhalika miongoni mwa alama ilikuwa as-safir, kupiga miluzi, kupiga minja wenyewe wanasema miluzi. Na kuna vijana siku hizi imekuwa ndio staili yao, yani ndio alama zao. Hii pia ni hatari. Lakini kadhalika halul azrar, kufungua vifungo. Wengine hufungua mpaka wakabaki matumbo wazi, wengine wanavua kabisa mashati, amebaki tumbo wazi, mgongo unaonekana, kifua kinaonekana, tumbo linaonekana. Wengine wanahisi kabla labda ni kuonyesha jinsi walivyoumbika, walivyo na miili mizuri. Hapana, hizi ni alama za kuelekea kwenye ushoga. Mtume alayhi salatu wasallam mara nyingine alikuwa anafungua shati lake, lakini kwa kadri ya haja, pale panapokuwa labda na hali ya hewa ya joto, alikuwa anafungua maeneo ya juu haya. Lakini leo vijana wamepitiliza, shati lote limefunguliwa, na wengine ni staili kabisa yani. Wengine siku hizi mashati wameyafanya kuwa ni majoho, ndani anavaa fulana, juu anavaa shati, vifungo vyote viko wazi. Anataka watu waone labda nguo yake, waone tumbo lake kwamba huyu hana tumbo, hana kitambi, awe anavutia kwa wasichana. Hizi ni alama za kuelekea kwenye ushoga. Katika alama walizokuwa nazo kadhalika ni isbal, isbalul izar, kuburuza. Mtanuia radhi jamani. Kuburuza. Sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam ni nisfu saq. Mwanamume anatakiwa avae hivyo. Nguo yoyote, kanzu, suruali, kikoi, hutakiwi kuburuza nguo ikafinika fundo mbili hizi za miguu. Ndio vazi la mu'min. Libasul mu'min nisfu saq. Lakini wanawake wao wanatakiwa waburuze mpaka wafinike miguu. Katika alama walizokuwa nazo kadhalika kabla ya kufikia huko na wakafika nazo ni idmanu shurbil khamri, kudumu katika ulevi wa kunywa pombe. Walikuwa wanywaji sana, na sasa hivi hata ukiangalia wale wenye tabia hizo, baadhi yao wana sifa hizi za unywaji, shurbul khamr. Katika alama kadhalika walizokuwa nazo, samau laghani, kusikiliza ngoma.
Kusikiliza ngoma. Wenyewe walikuwa wanakaa kwenye vijiwe vyao vile annawadi, kwenye klabu zao. Yani katika mambo ambayo walikuwa wanayafanya kaumu Lut, mambo ya ajabu, nasallallahu salama. Walikuwa wanakaa kwenye vilinge vyao, yanapigwa labda magita, zinapigwa ngoma, alafu pale wanashindana ima kukatika, wanashindana ima kutembea uchi, alafu wanashindana sema nani ana uume mkubwa kuliko mwingine, wanatembea uchi pale. Sasa hivi kuna mashindano ya wanaume, sijui yanaitwaje yale. Kwa wanawake ilikuwa ni umisi, kwa wanaume wanaita nini? Wanaume wanatembea kwenye majukwaa wamevaa vichupi tu, wanahitaji yale mashindano modo. Nafikiri mshanielewa, kuonyesha misuli nini, anakwenda pale. Sasa kama ni misuli tu jamani, ya nini uende na kichupi? Kama lengo ni misuli tu, kichupi cha nini? Yani leo mwanamume anakosa haya, kavaa chupi tu, anatembea mbele ya umma, kavaa chupi tu, chupi tu. Yani ingekuwa hata sio mashindano hayo ya umodo au vitu gani, yani wewe chupi tu unatembea mbele ya watu, chupi tu. Kuna haya tena hapa? Huyu anaweza akafanya lolote, anaweza akafanywa lolote. Nafsu shay kwa mamisi, na inawezekana mamisi pamoja na kutembea uchi, lakini wanastara kuliko wanaume. Au mamisi hao pamoja na kutembea uchi kwao, lakini angalau wamefinika ngozi, maana ndicho wanachofanya ni kufinika ngozi tu, sio kufinika mwili. Sasa ukija kwa wanaume ndio wamevuliwa nguo zaidi, hamna hata vesti, tumbo wazi, mapaja wazi, kichupi tu. Haya waliyapitia jamani kaumu Lut, ndio wakafikia kwenye nini? Kwenye liwat. Kwa hiyo wakati tunapiga vita liwat, tupige vita na hivi visababishi. Istimau laghani, kusikiliza ngoma na kusikiliza miziki, ni posta ya kumfikisha mtu kwenye zinaa, ni posta ya kumfikisha mtu kwenye liwat. Muhammad ibn Sirin alayhi rahmatullahi ta'ala, inasemekana kuwa aliwahi kusema laisa shay'un min ad-dawabi ya'malu 'amala qaumi Lut illa al-khinzir wal-himar. Katika wanyama hakuna mnyama anayefanya liwat isipokuwa wanyama wawili, nguruwe na punda. Sijajua kwa utafiti gani kama itathibiti, lakini hii inahitaji kutafitiwa zaidi, sababu hili swala ni kinyume na maumbile hata kwa wanyama, lakini inawezekana hawa waliotajwa wakawa na viashiria vya hivi vitu, na inawezekana ikawa wanafanya alkhinzir walhimar, nguruwe na punda. Taban kwenye nguruwe inawezekana, sababu nguruwe ndio mbeba uchafu wa kila aina. Kuna maneno yananasibishwa kwa baadhi ya watu wenye hikma, akiwemo Ibn al-Qayyim pia ameeleza haya. Ibn al-Qayyim alikuwa tabibu wa mwili, tabibu wa roho kadhalik. Anasema katika vitu vinavyomwathiri mwanadamu ni aina ya vyakula alavyo, na katika vyenye athari zaidi ni aina ya nyama anayokula. Anayekithirisha kula aina fulani ya nyama anarithi tabia za mnyama huyo. Akasema mfano, Waturuki wanakula farasi, wana tabia za kifarasi farasi. Waarabu wanakula sana ngamia, ndio maana wana tabia mbili alizonazo ngamia, roho mbaya na ukarimu. Wako wenye roho mbaya waliopitiliza na wako wakarimu waliopitiliza. Ametaja jamii nne, akasema Wahebeshi wa Afrika wanakula tumbiri. Wahebeshi wakitajwa na sisi tunaingia humo, hata kama hatuli tumbiri, wanakula tumbiri. Ndio maana wana tabia ya kukataa, arrafdhu. Kukataa ikiwa ni pamoja na kuwa pamoja, hawataki tabia za Kiafrika, kila mtu kivyake vyake. Waafrika tuko hivyo. Kisha akasema manaswara wanakula nguruwe, ndio maana hawana wivu, sababu katika tabia za nguruwe ni kutokuwa na wivu. Tayib, hilo moja. Ikiwa haya maneno ya Muhammad ibn Sirin ni maneno ya sawa, kwamba katika wanyama wanaofanya liwat ni pamoja na nguruwe na punda, maana yake ni kwamba wala nguruwe na wala punda katika vitu wanavyoweza kurithishwa na hawa wanyama ni pamoja na liwat, sababu kila mnyama ana athari Kwa mlaji wake. Na haya maneno fil waqi, hii athari ni maneno ambayo yapo, ni maneno ambayo yapo. Wachilia mbali kula, hata kuishi. Anayeishi sana na mbuzi tabia zake zinakuwa kimbuzi mbuzi. Anayeishi sana na kuku anakuwa na tabia za kuku kuku, hatulii. Anayeishi sana na ngamia anakuwa na tabia za ngamia, roho ngumu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo. Fal insanu ibnu biatihi, mwanadamu ni mtoto wa mazingira yake. Mazingira yanamuathiri sawa sawa, yawe ya wanadamu wenzake au wanyama wanaomzunguka. Waangalie wafugaji, tabia zao zinafanana na wale ambao si wafugaji. Na ukifuatilia, mbona huyu ana tabia ngumu? Naambia wafugaji ndivyo walivyo. Nini kimemwathiri? Wale wanyama anaowafuga. Anataka kuamiliana na binadamu kama anavyoamiliana na wanyama, na anaathirika kwa mujibu wa aina ya wanyama aliyo nao. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinapelekea katika liwat. Wanachuoni wamekhtalifiana kwa yule ambaye atafanya uchafu huu, hukumu yake ni ipi katika makundi matatu? Nini cha kufanywa huyu mtu? Na hakuna kundi hata moja lililosema aachwe salama. Sasa hivi wanatetewa. Baadhi ya wanachuoni wakasema yuqtalu alfa'ilu walmaf'ulu bihi mutlaqan sawa'an kana muhsanan au bikra, atakayefanya liwat hukumu yake ni kuuawa. Awe ni muhsan, ni mtu ambaye yuko ndani ya ndoa au bado hajaingia kwenye ndoa, anatakiwa auawe. Tena mfanyaji anauawa, mfanyiwaji kadhalika anauawa. Hawa wakaitumia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambayo baadhi ya wanachuoni pia wanasema ina walakin, japo inasapotiwa na vitu vingine kadhaa. Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi, mtakayempata anafanya matendo ya qaumu Lut, mfanyaji auliwe na mfanyiwaji auliwe. Lakini hawa wakakhtalifiana namna ya kumuua. Wengine wakasema yuqtalu bisayf, anauliwa kwa upanga, kukatwa kichwa chake. Wengine wakasema yurjamu bilhijara, anauawa kwa kupigwa mawe, kama ambavyo watu wa Nabiullahi Lut waliteremshiwa mvua ya mawe. Wengine wakasema yuhraqu binnar, huyu hapana, anatakiwa achomwe kwa moto. Wengine wakasema yurfa ala a'la bina'in fil balad, atapelekwa kwenye jengo ambalo ni la juu zaidi katika huo mji. Fayurma minhu munakkasan wa yutba'u bilhijara, atarushwa kichwa chini miguu juu, alafu huku anasindikizwa na mawe kama walivyofanywa kaumu Lut. Faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mamdud. Wanazo dalili zao, lakini nayataja haya kwa mukhtasari. Hii kauli ya kwanza ni kauli ambayo wanaipa nguvu baadhi ya wanachuoni akiwemo Alimamu Shaukani alayhi rahmatullahi ta'ala, kauli inayosema kwamba mfanyaji auawe na mfanyiwaji kadhalika auawe katika wanadamu. Kauli ya pili kwenye hukumu ya yule ambaye anafanya hiki, wakasema alliwatu zina, liwat hukumu yake ni kama zina. Kwa hiyo yujladu murtakibuhu mi'ata jalda in kana bikra wa yurjamu in kana muhsana. Hukumu ya liwat ni kama hukumu ya zinaa. Kwa yule aliyeoa anapigwa mawe mpaka afe, na kwa yule ambaye hajawahi kuoa anapigwa bakora 100 na anahamishwa mji. Na hawa nao kadhalika wana dalili zao walizozitumia, japo hadithi walizotumia baadhi wanachuoni wanasema si hadithi sahihi. Kauli ya tatu wanasema allait la yuqtal wala yuhaddu hadda zina, aliyefanya liwat hauawi wala hasimamishiwi hadi ya mzinifu. Anafanya nini? Wakasema innama yu'azzaru bidharbi wasajni wa nahwi dhalik. Hii ni kauli ya Abu Hanifa. Huyu hukumu yake atafanyiwa ta'zir. Ta'zir ni adhabu ambayo anaipanga kiongozi kwamba kwa maslahi adhabu yake itakuwa hii. Kwa hiyo akasema anafanyiwa ta'zir, tena itapendeza iwe kwa kipigo na kutiwa ndani. Katika dalili walizozitumia wanazo na wao dalili zao kwamba masahaba wamekhtalifiana katika hili, na ikhtilafi yao inaonyesha kwamba hakuna dalili Iliyo wazi. Wakaitumia pia kauli Allah azza wa jalla, walladhani yatiyaniha minkum faadhuhuma, wakasema alidha maana yake hapa ni asabu au ad-darbi bin-ni'al. Lakini as-sahih wallahu a'lam, kauli yenye nguvu, kama patakuwa na hukumu ya kuwahukumu hawa watu, faqtulul fa'ila wal maf'ul bihi, hao wote wanatakiwa waiage dunia. Wa mimma yulhaqu bil-liwati, na katika yale ambayo yanaunganishwa na liwat, itiyanu nisai fi adbarihinna, ni kuwaendea wanawake kinyume na maumbile. Ni katika mambo yaliyoharamishwa na sheria kwa dalili ya Qur'an na kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika katika yale yanayounganishwa na liwat ni itiyanu albahaim, kuwapanda wanyama. Haya pia yapo, yani mtu kumparamia mnyama yapo, na hukumu yake wanasema ahlul ilmi ni ta'zir, ni ile hukumu ambayo hakimu au kiongozi au qadhi ataichagua. Inawezekana ikawa kali kuliko haddi, inawezekana ikawa chini ya hapo. Na haya jinsi dunia ilivyoharibika mpaka zama hizi, huwezi amini, kuna mtu anafikiria ambake mbuzi, kuna mtu anafikiria ambake kondoo. Mwaka wa 2008 takriban, 2008, katika habari zilizoenea maeneo ya Bamburi Mombasa, kuna bwana mmoja aliwahi kumbaka kuku. Kuku. Inawezekana nyinyi mna visa vya hivi karibuni, mimi nataja ninachokikumbuka. 2017 18 kuna bwana alimbaka kuku. Akapelekwa mahakamani. Kwa bahati hakimu alikuwa ni mwanamke. Akamuuliza, kitu gani kilikuvutia kwa kuku, wakati ambao kama wewe ni muovu una kila namna ya kufanya huo uovu na mwanamke, unavutiwa nini kwa kuku? Akayaeleza yale aliyoeleza. Sidhani kama hii ni sehemu sahihi ya kueleza. Katika kujitetea kwa nini alimbaka kuku, alitaja mambo ya ajabu ambayo ndiyo yalimdunisha zaidi. Yani yale maelezo yalikuwa ni ajabu zaidi kuliko yeye kumbaka kuku. Nasalullah salama. Hukumu yake ikawa ni miaka 7 kifungo ndani. Hii ni ta'zir. Lakini hii inaonyesha jinsi gani maadili yalivyopotea, jinsi gani dunia inavyotumia nguvu katika kuwalingania watu kwenye uchafu. Tunamuomba Allah atunusuru, atustiri sisi pamoja na vizazi vyetu. Hakika adhabu aliyoadhibiwa kaumu Lut ni adhabu kali, lakini Allah anasema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, adhabu hii haiko mbali na madhalimu. Watakaofanya mfano wa kitendo hiki, yamkini adhabu hii ikawateremkia kama ilivyowateremkia qaumu Lut. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, ilipokuja amri yetu ya kuadhibiwa watu wa Lut, ja'alna 'aliyaha safilaha, tulifanya miji ya qaumu Lut juu yake kuwa chini yake, wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mamdud, na tukawateremshia mvua ya mawe itokanayo na udongo iliyokuwa inateremka kwa kufuatana. Musawamatan inda rabbika, yalikuwa ni mawe yaliyotiwa alama kutoka kwa Mola wako mlezi. Wama hiya minadh-dhalimina bibaide, na miji walioadhibiwa qaumu Lut haiko mbali na madhalimu. Wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na adhabu walioadhibiwa qaumu Lut haiko mbali kuadhibiwa madhalimu ambao watafanya kitendo mfano wa kitendo hiki. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.